Kanisa pendwa Jumatano na siku ya Ijumaa, lakini sio kipindi kingine bali ni kipindi cha Saa Uzima ambako tunakuwa hapa na mchungaji Benson Rutta, Gospel Bible Fellowship na jirani kabisa na ofisi zile za kata ya Chemchem hapa wilayani Kondoa. Na niseme tu karibu sana katika kipindi hiki ambacho ulikuwa unakisubiri pendo sana toka siku ya Ijumaa, na sasa tumekuja tena siku ya Jumatano kwa ajili ya kukuletea kipindi hiki, na ninavyozungumza tayari ni naye mchungaji Benson pamoja na Anna Benson Rutta, bila kusahau na watu wengine ambao ni Yohana pamoja na mpiga picha na watu wengi sana hapa mjengoni. Mimi naitwa Mafita, karibu sana katika kipindi hiki mpaka pale saa 3 na nusu ndio itakuwa tamati mwa kipindi hiki. Karibu sana mpaka mafuta mchungaji Benson Rutta.
Amen. Mungu akubariki.
Amen.
Asante sana. Namshukuru Roho Mtakatifu kwamba ametupa nafasi nyingine tena ya siku ya Jumatano ili tuweze kuitafakari pamoja neno takatifu la Mungu. Siku ya leo na furaha kubwa kwa kila mmoja ambaye yumkini unisikiliza popote ulipo, kusema kwamba siku ya leo tena ni siku nzuri ambayo tumepewa na Mungu kwa ajili ya kutafakari maneno ya Mungu. Watazamaji wangu na wasikilizaji wangu, nawashukuru sana sana, mmekuwa karibu nami na asante kwa wote ambao mmekuwa ni wafuatiliaji wa vipindi vyetu na mmekuwa ni wapenzi wa vipindi vyetu. Nashukuru sana watu kutoka kule Kateshi ambao umeniomba sana sana niweze kufika Kateshi. Najua mnanisikiliza, iko siku nitafika huko Kateshi na maeneo yote ya Manyara ambako wengi mmekuwa mkipiga simu, kutuma message, watu wa Manyara na Kateshi, Mungu awabariki sana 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 sana, maana tuko pamoja. Nashukuru mnaniombea sana na Mungu awabariki watu wote wa Chemba, Kondoa na sehemu za Kiteto ambako mnakuwa mnapiga simu na kutuma message. Naweza kufarijika kwamba mko pamoja nami katika kulitafakari neno la Mungu. Mungu awabariki sana sana watazamaji wangu wa Facebook, wa YouTube, Mungu awabariki sana ambao wamezidi kuwa pamoja nami katika kulitafakari neno pamoja, mnaonitia moyo, mnaoniombea, mnao sambaza neno hili kwa njia ya kutumia njia ya kushare. Hakika baraka za Mungu zitakuwa na nyinyi siku zenu zote. Nasema Mungu awabariki sana sana. Na wote ambao mkituma message, nashukuru karibu wote na kwa najibu message zenu, na mnaopiga simu mara nyingi nakuwa nikipokea na kuzidi kufanya huduma pamoja nanyi. Naamini mnazidi kuridhika na huduma yangu katika ulimwengu wa roho. Nashukuru wote ambao tumeomba kwa njia ya message, kwenye message mkapokea uzima wenu, na wale ambao umepiga simu tukafanya maombezi wenu usiku ni mchana, na wengi na kisema niruhusu nafasi ya kushuhudia, muda hautatosha, lakini nawaza Ijumaa ijayo nitatoa nafasi ya watu kupiga simu na kushuhudia mambo makubwa ambayo Mungu amekuwa akiwatendea. Lakini niseme zaidi kushukuru sana watu wote ambao mmekuwa mkimiminika katika ibada zetu za kanisa letu la Full Gospel Bible Fellowship lililoko hapa Kondoa mjini. Watu kutoka hata Chemba, kutoka sehemu nyingi, si wapi na wapi, majina ya sahau, lakini mnatoka maeneo mbalimbali na nje ya mkoa wa Dodoma, mmekuja na tumesali pamoja, mmepata baraka nyingi, mmekuwa baraka katika ibada zetu, na zidi kusema Mungu azidi kuwabariki. Na moja kwamba mnavyokuwa tuko pamoja katika ibada kama hizi, mimi binafsi nafarijika sana kuwaona, ijapokuwa sasa inakuwa ni vigumu tukutane mtu uso kwa uso kwa sababu ya wingi wa watu. Maana kama Jumapili iliyopita kanisa lilijaa mpaka nje, na natarajia kuongeza hata mahema nje kwa sababu hakuna namna nyingine, ili watu tuzidi kubarikiwa pamoja. Msikilizaji na mtazamaji, nazidi kushukuru kwamba watu wengi wamefunguliwa akili zao, wameacha kwenda kwa waganga na washirikina, wameamua kuja kupata baraka kwa Mungu, na wamekuja na mateso na magonjwa ya ajabu ajabu ya kutisha, lakini hakuna muujiza wake. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba amekuwa akituhudumia, na ninyi ni mashahidi, maana mmekuja, ni mashahidi sana. Najua hata hapo mliko mnazidi kumshukuru Mungu kwa ajili yangu, kwa kupata kibali kwa Mungu kwa ajili yenu pia.
Basi niseme nini? Nasema Mungu awabariki. Wiki iliyopita tulipata neema ya kwenda kwenye kijiji cha Borisa pamoja na Itiso. Watu wa Itiso na watu wa Borisa, Mungu awabariki sana kwa sababu mlikusanyika, na sikuamini kama tutapata watu wengi namna hii, lakini baada ya kufika pale Itiso, watu wengi walimiminika pale kwenye kijiwe cha pale Itiso, na ninyi ni mashahidi, Yesu aliyewatendea mambo makubwa. Walikuwepo vipofu, walikuwepo viziwi, viwete, watu wenye mateso mbalimbali, wenye magonjwa ya kila namna, wamefunguliwa kwa namna ya ajabu. Na kutoka kwa watu wa Itiso, nini Mungu amewatendea? Shukrani yao waliweza kumiminika pale kanisani, tumesali nao, na wengine tuliweza kuwatumia hata usafiri, magari ameenda kule, amewabeba na kuwaleta, na wamekuwa faraja kwangu, na vile vile sisi tumekuwa faraja kwao. Tukaenda pale Borisa, tukakuta ndugu zetu wengi wameketi pale, wandugu wa imani za Kristo, na walikuwepo watu wanateswa magonjwa mbalimbali. Tukaomba kwa jina Yesu Kristo, wakawekwa huru. Ikawa ni sherehe na vigeregere na shangwe. Na Jumapili wakatoka huko kutoka kule Borisa, wakaja kwa sana, wameshuhudia mambo mengi ambayo Yesu amewatendea. Niseme nini? Mungu awabariki sana watu wa Itiso, Borisa, watu wa Tula, mlitukaribisha kwa furaha na amani, maana Mungu amewatendea mambo makubwa ya kutisha na kushangaza. Nasema Mungu.
Amen.
Na baada ya kuwa tumepata neema kutembea vijiji hivyo, hatuishi vijiji vya mbali kidogo, lakini wa Mungu akasema sio, ametupeleka katika vijiji vingine ambavyo napenda kutoa tangazo na kueleza juu ya vijiji hivyo. Na siku ya Jumamosi kuanzia saa 5 tuta vijiji vya Seria pamoja na kambi ya vijana, vile vile na kijiji cha Mwangoromo nyingine. Kijiji gani mimi sikumbuki pale.
Dalimatai. Dalimatai.
Daramatai.
Dalamataya.
Dalimatai. Dalimatai.
Dalimatai. Kwa hiyo ningependa kusema hivi, watu wa Seria, watu wa
Dalimatai.
Dalimatai ni kwenye kijiwe cha panaitwa, tuanza kambi ya vijana, tutakwenda pale Seria, vile vile tutaenda pale Mwangoromo na watu wa maeneo yote kule vijiji vingi vya huko. Ni vyema tukusanyike mahali pale na tulete watu wenye shida na mateso mbalimbali, magonjwa kila namna. Watu wengine wanatoka sehemu za kule Kateshi, ile njia ya pale kuna
Mtiliangu.
mkasogea tuone nini Mungu tenda. Waelekeni watu wenye shida na mahitaji mbalimbali, kama anatoka kwa Mtoro, anatoka wapi kule kwenye nani Ndoroboni na maeneo mengine kama hayo. Tukutanike pale siku ya Jumamosi kuanzia saa 5, tutakuwepo pale mpaka tu ni na mahitaji mbalimbali. Leteni watu walioteswa miaka nenda rudi, choka na ukata tamaa. Kwa haya masaa machache hayo, Yesu Kristo atafanya mambo makubwa magumu tusiyajua. Kwa watu kutoka hapa chuo cha Munguri, vile vile njia kwenda Singida, kwenda Kateshi na kunisikiliza, ni vyema tu mwanze kupenda taarifa. Ni siku ya Jumamosi. Karibu sana, tutaanza pamoja na tutamaliza pamoja. Na ni kwa nini nimeamua kuchukua uamuzi huu? Watu wengi kutoka maeneo yale mmekuwa mkihudhuria sana katika ibada zetu, baraka kwetu, mmetoka mbali na mle mnakuja. Roho wa Mungu akasema ni vema tuwafikie huko vile vile, ili wale ambao hawawezi kupata nauli ya kuja mjini au wengine wagonjwa zaidi, tuweze kuwafikishia ujumbe huo na maombezi kwa ajili yao maalum. Basi nafikiri mko tayari kutupokea, na kabla tu tukishamaliza ibada, nitafurahi watu kutoka maeneo yale mtanipigia simu au kutuma message ili niweze kuona utayari wenu ukoje, kwamba kuna watu wako tayari kutupokea ili tuweze kuhubiri neno la Kristo. Nasema Mungu awabariki sana tena na kuzidi katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Baada ya matangazo machache, ni wakati wetu mzuri tuweze kuomba Mungu kwa ajili ya neno la Mungu la siku ya leo. Tuombe.
Mungu wetu na Baba yetu, shukuru jioni ya leo kwamba umetupa kibali tuwepo mahali hapa kwa ajili uliowachagua jioni ya leo. Ufunike eneo hili yote kizima, neno uliloliweka katika kinywa cha mtumishi wako litakapoenda kusikika kwenye masikio ya watu ambao wametengeneza kwa njia ya buku, ikapate kuwa ni baraka kwao, kwa jinsi ambavyo atafuatilia mpaka mwisho. Baraka za siku ya leo, baraka za ujumbe wa leo zikapate kuambatana na kila mmoja wetu anayefuatilia kipindi hiki katika jina la Yesu. Amen.
Vema kabisa. Na ujumbe wetu ambao tunaenda kupokea kutoka kwa Mungu siku ya leo una kichwa Yu hai.
Amen.
Mtetezi wangu yu hai.
Amen.
Wapendwa watu wa Mungu mnaonisikiliza, nafurahi iliyoje mbele za Mungu kuja na ujumbe huu uliojaa nguvu takatifu. Najua popote mliko pale tayari imani zenu imeshapanda kwa ujumbe huu, mtetezi wangu yu hai. Ni vema tufahamu watu wote wanaosikiliza kwamba nyakati zote za Biblia watu wamepita katika mazingira mbalimbali, mateso mbalimbali, magonjwa mbalimbali, na wengine walichoka na kukata tamaa, kukosa jinsi ya kupata msaada.
Amen.
Kwa sababu mwanadamu ameumbwa, siku za kwake duniani sio nyingi, zimejaa shida na tabu na mateso. Na katika mazingira kama hayo, kuna watu wengi wamepita katika majaribu na mapito mengi, mateso mbalimbali, magonjwa, vifungo, kutiwa magerezani, kuteswa. Na katika hali kama hizi, yako mataifa mengi yapita katika hayo, hususan taifa la Israeli. Na katika hali kama hii waliangalia msaada wataupata wapi. Wengi wakawa wamechoka, wamekata tamaa, lakini wengine wakagundua kwamba pamoja na mambo mengine yuko aliyeumba mbingu na nchi ambaye anaitwa Mungu Mwenyezi. Na Mungu Mwenyezi tufahamu kwamba ametuumba kwa sura na mfano wake, na anasema afurahi kuona mwanadamu anateseka au anapata mateso. Mwenyezi wetu huyu muumba aliyetuumba anasema hivi, ametuumba katika bustani nzuri ya kupendeza, tena akapanda mbegu njema, lakini usiku shetani akapanda magugu, mbegu mbaya ambayo ni magonjwa, ni mateso, mahangaiko, masumbufu, vifo na mambo mengi kama hayo. Yesu akasema, Yesu ambaye ndiye muumbaji mkubwa nambari 1 aliyeumba kila kitu, akasema nimepanda mbegu nzuri, lakini usiku akaja adui ambaye ni shetani na mbegu mbaya. Akasema mwanadamu atakapokuja, yale magugu ni mabaya atayang'oa na watu watafurahi na kulitukuza jina la Bwana. Katika hayo kuna mtu mmoja wa Mungu, yeye alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anampenda sana Mungu na aliishi maisha matakatifu ya tungesema alikuwa mtawa au mlokole au mtu wa dini, ambaye maisha yake yote hakutenda dhambi, alijiepusha na uovu, aliishi maisha mazuri sana ya kumpendeza Mungu. Lakini shetani akawa na wivu kwa ajili yake, akatamani huyu mtu apigwe labda apate magonjwa, lakini Mungu kwamba huyu ni mtu wangu. Ndipo siku moja shetani, unajua naye huwa anatembea, anazunguka zunguka huko na kule, alafu bahati nzuri akakutana na Mungu mwenyewe. Mungu akamwambia, unatoka wapi ndugu yangu? Jamaa, sema anatoka duniani humu humu kuzunguka huko na kule. Akamwambia, katika kuzunguka kwako wewe umemwona mtumishi wangu Ayubu? Huyu namwamini, ni mwaminifu kwangu, ameepukana mbali na uovu, maisha yake ni matakatifu. Shetani akasema, wewe Mungu, Tumemzingira pande zote kwa ukigo, umempa mali, umempa utajiri, pande zote amezingirwa na moto wa Roho Mtakatifu kuabudu. Ndio maana anakuheshimu. Kila kitu umempa, umeweka ulinzi wa malaika usiku na mchana, na umempa baraka zote. Sasa huyu hawezi ukuasi, hawezi ukutukana. Kumbe kabla tujaenda mbele kidogo, ni vyema tufahamu, kumbe watu wa Mungu tunalindwa na Mungu na shetani analijua hilo. Amen.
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 Jambo la kushangaza zaidi, watu wa Mungu, shetani anakiri mwenyewe kwamba umempa vitu vyote, umempa mali nyingi, kila kitu anacho, kila kitu, alafu tukijaribu kumsogelea moto umemzunguka, hawezi kutenda kile. Kwa hiyo shetani ana uhakika kwamba watu wa Mungu tuna mali nyingi, tuna uzima na afya, tunalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hilo ni la kwanza la kumtukuza Mungu. Ninyi watu wa Mungu mliokolewa au ambao mtaokoka leo, anza kujua shetani ukishaokoka anajua wewe unalindwa na nguvu za Mungu. Ukishaokoka anajua wewe tayari una baraka nyingi, na ndivyo tulivyo. Nasema jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Sasa alimwambia hivyo Mungu, Mungu akamwangalia shetani akamcheka, akasema huyu ni mtu wangu, pita katika mateso sana. Akamwambia basi wewe kama una kiherehere chako Bwana, haya nakuruhusu, nenda ukashughulike naye, naondoa ulinzi uje kuona huyu mtu, nenda ukashughulike naye, ila usiguse roho yake. Shetani akashangilia, akasherehekea, akasema tayari huyu Ayubu lazima amwasi Mungu, lazima amkane Mungu. Na akashughulika na mtu wa Mungu Ayubu. Tuone nilichotokea. Ndio maana watu wakunisikiliza, si uko wapi ndugu yangu, nisikilize vizuri. Ukisha kuwa na Mungu kama mimi na Mungu, ndio maana ninanyanyasa majini yote, ninanyanyasa waganga na wachawi wote na washirikina wote wa Kondoa na Tanzania na duniani kwa ujumla, kwa sababu moja, nina ukigo wa moto wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hebu tuone Ayubu sura ya kwanza kilichotokea, tuone jambo hili likupe kwenda pamoja nami.
Amen.
Najua tuko pamoja. Mungu akubariki. Unafurahi hapo ulipo. Mstari wa kwanza, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kujiepusha na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 3,000 na jozi ya ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumba wengi sana. Mtu huyu alikuwa mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Na wanawe huenda kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja kwa siku, nao watuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao kuwatakasa, kisha ulauka na kusogeza sadaka ya kuteketezwa ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Haleluya. Familia yake anaomba nao, wanakula na kunywa, wanafanya sherehe, wanafanya mambo makubwa, maana nyumba yote wanamcha Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Shetani akaona wivu, akaonea wivu, kwa nini na kile. Tuone kilichoendelea. Tunipe masikio yako twende pamoja. Amen.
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 Anasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikuwa wakienda kujizurisha mbele ya Bwana. Shetani naye akaenda katikati yao. Unatoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana akasema, natoka katika kuzunguka huku na huku duniani na katika huku umo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja yeye duniani mtu mkamilifu na mwelekevu mwenye kumcha Mungu na kuepukana uovu. Kwa Shetani akajibu Bwana, Na kusema, je, huyu Ayubu yuwakucha Bwana bure? Wewe umemzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umeibariki, nayo nchi. Oh, haleluya!
Amen.
Hapa tujue watu wa Mungu, yaani mngeshangilia kupiga makofi kama umekuwa kwenye vipindi vyangu Mchungaji Rutta. Jua sasa wewe sio mtu wa kawaida. Sema ameni hapo uliposhangilia. Hebu fikiria, shetani anajua watu wa Mungu pande zote, tena wamebarikiwa mali nyingi. Ndio maana anasema kila kitu umempa. Yaani wana wivu, shetani ana wivu, waganga na wivu, wachawi na wivu, wanaona mambo yetu mazuri yako super. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio shetani akaona wivu. Sasa Mungu akamwambia, wewe shetani, mimi mtu akinikubali hata kama hana vitu bado ataniheshimu. Akasema hivi, lakini akamwambia hivi, akamwambia wewe umemzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake yote, vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake umeibariki, nayo mali yake imeongezeka nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele ya uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyo nayo yamo katika uweza wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele ya uso wa Bwana akirukaruka na kwenda kufikiri kwamba Ayubu atamkana Bwana. Haleluya.
Amen.
Na tunaona hapa kinachotokea hapa. Baada ya jambo hili, Shetani alienda akaanza kushughulika. Cha kwanza tuone kilichotokea. Ilikuwa siku moja hao wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mjumbe akamfikia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakila wakilima na punda walikuwa wakilisha. Mara Waseba wakawashambulia, wakachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua watumwa wako kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimetoka, nimepona, mimi tu ukuletea habari. Huyu alipokuwa akali akinena, akatokea moto wa Mungu umeshuka mbinguni na kuteketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kuletea. Huyo alipokuwa akali akisema, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangamiza ngamia, wakaenda nao. Naam, wamewaua kwa makali watumishi wako kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi kuletea habari. Huyu alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa kila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani ukawapiga hiyo nyumba pande zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona. Mimi tu. Angalia vita, angalia majaribu. Hajawaza hili natokea hili, hajawaza hili natokea hili, jaribu hili na lingine, yanakwenda yani kwa kasi ili kumchanganya akili. Lakini tuangalie mtu wa Mungu baada ya hayo mazito. Je, alimkana Mungu? Je, aliwaza kwa upumbavu? Jibu ni la. 20 mstari. Ndipo Ayubu akainuka akalalua joo yake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudu. Haleluya.
Amen.
Akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu, mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi huko uchi vile vile. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Haleluya.
Amen.
Penda msikilizaji na mtu wa Mungu unanisikiliza leo, hiyo ndio habari njema kwako, kwamba angalia mateso ya Ayubu, majaribu ya Ayubu katika hali yote ile, kwa ujinga, akuwaza kwa upumbavu, akwenda kwa waganga wa kienyeji, akwenda kwa washiri, akumtukana Mungu.
Amen.
Akasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Na tuangalie sura ya pili kitabu cha twende hatua pili na tuangalia mstari wa 7. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu kwa majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa, naye akashika kigae majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu na tusipatwe na mabaya? Katika mambo hayo yote akufanya dhambi kwa midomo yake. Haleluya.
Amen.
Amen.
Pendwa mtu wa Mungu, kwa sababu muda wetu ni mchache, ningeeleza mengi zaidi, lakini chukua akili twende pamoja tuyatafakari haya maandiko. Hebu fikiria mtu huyu, hata mke wake wa kifuani mwake akaona mateso ya Ayubu. Ayubu ni mtu wa kwanza duniani aliyepigwa na ukimwi. Ukimwi umeanza wakati wa Ayubu. Wote ulikuwa na usaha, madonda mwili mzima, na alikona anachukua kigae anajikuna, mateso mazito, harufu alibaki sekreto ni mifupa kabisa kabisa, nyama ziligandana na mifupa, akawa hafai. Mke akasema, bwana, naona hapa huwezi kufuru ukafe, maana kama hajakufuru naona hafi, kufuru ili ufe. Wakifikiri akifa ndio apumzike. Mateso mazito, watoto wamekufa wote, mali zake zote zimekwisha, amebaki maskini, hana chochote. Mpendwa msikilizaji wangu, na hafi hana mke amemgeuka, kufuru ukafe. Akaja watu wengine kwamba ni marafiki, kumbe nao ni manafiki, wakamwambia, bwana, wewe unajua ndugu yangu, hali ni mbaya, kufuru Mungu ukafe. Akasema hakuna. Akamwambia, tokeni wanafaji wenye kutabisha. Angalia kitabu cha Ayubu sura 16 na mstari wa kwanza. Ndipo Ayubu akajibu akasema, nimesikia maneno mengi mfano wa hayo wenye kutabisha, kufuru kafe, tufanye kina kile. Wakamtumia kila njia. Kumbe hizo ni roho za mashetani zinataka kumfanya Ayubu aweze kumtukana Mungu. Ndugu zangu, niseme nini? Angalia hata kitabu cha Ayubu 16 na mstari wa 20. Rafiki zangu unizalau, wakamzalau, ni mgonjwa, ni maskini, hana kitu, nyumba zimeanguka, anakaa nje, anajikuna kwenye majivu, mateso mwili mzima, madonda mwili mzima, harufu ni mbaya, hana mke wake akamtenga, akawa mtu wa Ayubu hakutenda dhambi. Haleluya.
Amen.
Amen. Sikiliza, katika Ayubu ni mtu wa ajabu. Leo tupokee imani ya Ayubu, tutaona maajabu usiku wa leo. Sikiliza unakonisikiliza. Katika mambo yote ya Ayubu, mateso yote, mapigo ya Ayubu mazito, magonjwa mazito kwa Ayubu, hakuwaza kwa ujinga. Wakamziaki rafiki zake, wakamwambia kufuru ukafe, nenda kwa waganga, ukapigiwe ramli, ukapigiwe bao kwa mashehe, kwa viongozi wa dini, si kwa wachawi, si kwa maaskofu, si kwa watu gani. Kila walikomwelekeza akakataa. Akasema, pamoja na mateso, watoto, mke ameniacha, rafiki wananizalau, wote wanaona ufai, si chochote lolote. Akakataa, akasema siwezi kumtenda Mungu dhambi. Akakumbuka yuko mmoja aliyemwamini, yani Mungu. Akakumbuka huyu Mungu aliyemwamini, hata kama nimepigwa hivi, nimeteswa hivi, sijatenda dhambi, najua mwanadamu hawezi kunisaidia, madaktari hawezi kunisaidia, maaskofu, wachungaji, mashehe, hakuna anaweza kunisaidia, lakini nitamwamini yule ambaye alinifanya kuwa hai, aliyeniumba peke yake, sio mganga, sio mshirikina, sio mme, sio mke. Nitamwangalia Mungu. Ndika akafikiri katika mateso yake, katika shida zake, katika maumivu yake, akakumbuka yuko mmoja advocate, yuko mmoja ambaye akisimama lazima ushinde kesi, yuko mmoja ambaye akisimama tu magonjwa yataondoka, yuko mmoja akisimama tu lazima nipate uzima.
Haleluya.
Amen.
Ndipo akasema, akaangalia duniani kote, akaangalia kwa wafalme, akaangalia kwa wakuu wa dini, akaona hakuna awezaye, akakumbuka yuko asiyeshindwa. Haleluya.
Amen.
Yuko asiyeshindwa. Haleluya.
Amen.
Yuko asiyeshindwa. Haleluya.
Amen.
Ndipo akawaza akasema, yuko advocate mmoja, huyo anaweza kunitetea. Haleluya.
Amen.
Na akasema mtetezi wangu yu hai. Haleluya.
Amen.
Pamoja na wengine mmeshindwa, huyu anayenitetea. Wengine mnakufa, hamna chochote. Akajua yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi, yuko Mungu aliye niko ambaye niko. Huyu ndiye peke yake nimebakiza naye, ndiye atakayenitetea. Akasema mtetezi wangu yu hai. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema mtetezi wangu yu hai. Akasema pamoja na kuharibika kwangu hivi, na mwili kuharibika, na ngozi kuharibika, niko uchi, mtu siyefaa, najua hata moja huyu aliyeniumba atasimama juu ya nchi. Haleluya.
Amen.
Atanitetea, na akisha kunitetea naamini nitainuka, nitatembea. Akishanitetea afya itarudi, akinitetea mali itarudi, akinitetea watoto watarudi. Akamwamini huyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mtetezi wangu yu hai.
Amen.
Angalia, anasema wazi kitabu cha Ufunuo wa Yohana, sema kitabu cha Ayubu sura ya 19, akazidi kueleza, mmenicheka, mmenidharau, lakini nina mmoja mtetezi wangu. Haleluya.
Amen.
Ayubu sura hii ya 19 na 25 mpaka mstari wa 26. Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Haleluya.
Amen.
Mtetezi wangu yu hai.
Amen.
Na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Najua ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Haleluya.
Amen.
Akasema nina advocate. Haleluya.
Amen.
Mtetezi wangu yu hai, siku moja atasimama juu ya nchi. Akaamini katika hilo. Haleluya.
Amen.
Mpendwa mtu wa Mungu nasikiliza, napenda nikueleze yale mazito uliyopitia, mateso ulionayo, una ukimwi, una madonda ya tumbo, una sukari, una mateso mbalimbali, tangu kwenye kichwa mpaka nyayo za miguu, ni maudonda, ni uvimbe, ni maumivu, umevunjika miguu, kichwa kinauma kama unachanganyikiwa, ni kipofu, ni kiziwi, ni kiwete, kila mateso ulionayo. Madaktari wameshindwa, mabingwa wamesema ili haliwezekani, kwamba mapafu yameoza, moyo una shimo, mapafu hayafanyi kazi. Ni maneno mazito amekueleza. Umekonda, umebaki sekeretoni, huna uhakika wa kuishi. Wote marafiki zako wamesema yani heri ukafe. Hata viongozi wa dini wanakuletea maji ya upako wa mwisho kwamba kufa salama. Ho, baba ameona huwezi kupona. Ndugu uko wote anakuja anasema lini atakufa ndugu yangu. Wanaanza kuandaa jinsi ya watakao simamia msiba wako. Wanaanza kuwaza pata wapi sanduku ya kuzika. Hayo yote ni wanadamu. Hata kwa Ayubu alikuja mwanamke, mke wake akasema kufuru ukafe. Mke wake aliona kwamba haiwezekani huyu mume kupona tena, kwanza ni maskini, watoto wamekufa wote, mali zote zimeteketea, hata usalia hatuna hela. Pendwa msikilizaji, iko habari njema, haleluya. Liko tumaini, haleluya. Yuko mtetezi wa wanyonge, si mwingine ni Yesu Kristo Mnazareti. Shindikana kwa wanadamu, wameonekana watakusaidia chochote. Usiku wa leo usilie, mtetezi wako yu anasema usilie. Umekonda, umechoka, umekata tamaa. Usiku wa leo anasimama juu ya nchi kwa ajili yako.
Amen.
Amen.
Anasimama kwa ajili yako.
Amen.
Hapo ulipo si ni Bereko, hapo ulipo si ni Chemba, hapo ulipo si Makamaka, hapo ulipo si ni kwa Mtoro, hapo ulipo si ni wapi uliko, Soweto, Kichangani, hapo ulipo, sehemu zote mliko mnakonisikiliza. Oh, mtetezi wako yu hai.
Amen.
Umeumwa ukisa, mwili mzima unatoka wadudu, Na kueleza kuyokubalika ndiyo sasa. Yesu Kristo leo anasimama juu ya nchi, kijini kwako, chumbani kwako, hapo ulikorara, una harufu mbaya, umehoza, umechoka, unajitakia kifo. Nakwambia hutakufa bali utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Bwana. Haleluya. Unasikia kwa njia ya Facebook, umechoka, umekata tamaa, umelazwa hospitalini Muhimbili, kwamba ni Bugando, kwamba ni Benjamin Mkapa, umechoka, umekata tamaa. Wanaokuambia ufe, wanakufariji kutabisha, wanakuambia huwezi kupona, ugonjwa huu ni mkubwa, huwezi kupona. Ndio, hao ni wanadamu. Leo nakuletea advocate wako ni Yesu Kristo, wakili wako ni Yesu Kristo, ndiye mtetezi wako, ndiye mtetezi wako usiku wa leo, ndiye mtetezi wako katika mwili wako, ndiye mtetezi wako katika biashara yako, ndiye mtetezi wako katika ndoa yako, ndiye mtetezi wako uliyetasa, mtetezi wako yu hai. Mateso unayoteswa, wanaokudhihaki, rafiki zako wanakudharau, wanakufanyia dhihaka, hao ni wanadamu. Muda mchache ujao, wewe uliyetasa watakuona una mimba, watakuona mtoto. Haleluya.
Amen.
Walioua mali zako, wametuma wachawi na waganga, wameharibu mali zako, umekuwa maskini, una chochote, watoto wamekufa, hali ni mbaya, umekata tamaa. Mwanangu, yuko mtetezi wako Yesu Kristo, yu hai leo. Anasema atasimama leo pale uliko, atakutetea na utainuka tena. Tena utainuka tena, utaanza maisha mapya tena, utainuka tena. Watu waliokuwa na kudharau watakusalimia kwa heshima. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Changamka mwanamke, changamka mwanamume, changamka kijana, wewe uliyelala umekata tamaa, changamka usiku wa leo. Nasema nawe kama Mungu aishivyo, leo utainuka kitandani kwako. Leo kilema utatembea, leo kipofu utaona, leo kiziwi utasikia. Hii ndio habari njema. Haleluya.
Amen.
Jumapili iliyopita walileta mtu mmoja kutoka Kerema, kijana huyo, yani macho yake yalishapasuka, lenza hazipo. Mama mmoja wa Kiislamu, Mungu ambariki sana, pale Kerema, akawasoma akamleta. Mara ya kwanza akaja, tukaangalia macho yapo yamepasuka, tukasema hapa kama ni Mungu sijui, lakini tukasema tukaamini. Yule mama akaanza kumleta tena na tena, na siku ya Jumapili akamleta. Alimleta akamsogeza pale, tulishaomba mara ya kwanza, ya pili, mara ya tatu, haoni. Na katika kibinadamu sema labda hii haiwezekani. Yule mama Muislamu imani yake ni kubwa, si ya kawaida, haijapata kutokea. Akaniambia, mchungaji, naomba umuombee, nataka aone. Basi nikatumia imani tena, nikaweka mikono juu yake. Kuweka mikono, yale macho ambayo yalishapasuka lenzi, lenzi ikaumbwa ghafla. Yule kijana akaanza kuona. Oh, haleluya.
Amen.
Baada ya kuona alilia sana, akalia, akasema nimeenda hospitali nyingi sana, wakamwambia huwezi kupona, wewe ni kipofu moja kwa moja, lenzi limekwisha tayari, zimekwisha kupasuka. Akaenda pale Mvumbi tamaa, lakini alivyokuja akakuta na mtetezi wake. Haleluya.
Amen.
Akakuta Yesu Kristo, akasema, Yesu akasema, leo nasimama mbele yako. Baada ya Yesu kusimama mbele yake, kilichotokea ninajua yule kijana kipofu akaanza kuona, akaruka ruka akimtukuza Mungu. Haleluya.
Amen.
Tena msikilizaji, mtazamaji wangu, niseme nini? Ni yapi ambayo umechoka, umekata tamaa, umedharauliwa yatosha, umeibiwa kila kitu yatosha, kwenye ndoa hakuna amani, ni vurugu, ni masimango, ni madharau. Na kueleza usiku wa leo, yuko mtetezi wako ni Yesu Kristo. Siku ya leo anasimama juu yako. Akisimama, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna mchawi, hakuna subiani, hakuna vinyamkela. Leo ni siku ya mtetezi wako, wakati uliokubalika ni sasa, anasimama ukutetea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko tayari ya kutetea leo?
Amen.
Madaktari wameshindwa kutetea wote, amebaki Yesu Kristo Mnazareti. Haleluya. Usiku wa leo ili akutetee. Kumbuka Ayubu alikuwa na dhambi hata moja. Ndio maana Yesu alimtetea, akarudishiwa mali zake zote na utajiri ukarudi na afya, akazaa watoto na baraka zote nyingi kuliko za mwanzo. Ni kitu kikubwa na kimoja, alikuwa mbali na dhambi. Na wewe Yesu akutetee, Ni vema kuwa mbali na dhambi. Sasa hivi Yesu anakwenda kukutetea. Haleluya.
Amen.
Ayubu sura ya 45 na mstari akajibu Bwana na kusema, waweza kufanya mambo yote. Haleluya.
Amen.
Waweza kufanya mambo yote. Sema wote muliko. Haleluya.
Amen.
Ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuirika. Makofi kama tuko pamoja. Hayawezi kuzuirika. Na baada ya maneno ya imani ya Ayubu, kilichotokea ni nini? Unataka kujua? Twende haraka haraka uone kilichotokea baada ya Ayubu kusema hivyo. Tuangalie mstari wa 10. Kisha Bwana akageuza ule uteka wa Ayubu mbea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Haleluya.
Amen.
Ndipo mstari wa 12, basi hivyo Bwana akambariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi la ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana wanaume 7 na binti watatu wengine. Sema ameni jamani.
Amen.
Sema ameni jamani. Tunaangalia utukufu wa mwisho, na anasema wale mabinti zake walikuwa ni wazuri, hakuna mfano. Watoto wako wamekufa kwa ajili ya hao jamaa wa waganga. Amini upya, utapata watoto wengine wazuri kuliko mwanzo, utapata mali nyingine kuliko za mwanzo. Mtetezi Yesu leo anasimama ukutetea. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuangalie nilichotokea. Mstari wa 46. Mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe kwa hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa siku. Haleluya.
Amen.
Pendwa mtu wa Mungu unanisikiliza, muda umekwenda kwa kasi, lakini niseme jambo moja. Lengo kubwa la Mungu kufanya kazi na Ayubu ni kuonyesha kwamba wako watakatifu, na watakatifu ndio Mungu weka afya na kuwaganga mateso yao yote, ili na wewe usiku wa leo Mungu asimame hapo ulipo. Sharti la kwanza ni utubu na uokolewe sasa, wala sio kesho. Kubali kuacha dhambi, kuacha ujinga wote ule, muijie Bwana uokoke, ili aanze ukutetea, ili asimame juu yako sasa, akutetee dhidi ya maadui zako na wataanguka mbele zako. Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa uko tayari sasa kutubu na kuokolewa, ninakuongoza toba. Nitasema maneno haya uyarudie. Haya maneno ndio yanakuunganisha na Mungu. Tena urudie kwa sauti. Wakati unanyosha mikono hapo ulipo, uko kitandani, uko chumbani, unatembea, unarudia maneno haya ya toba, ili baada ya kutubu ndiko Mungu atasimama, atakutetea kwenye kesi zako, atakutetea kwenye mali zako, na utashangaa mambo makubwa ya mwisho yakuwa ni makubwa kuliko ya kwanza. Sema amen.
Amen.
Sasa kwa kuwa uko tayari, napenda useme sala ya toba kwa haraka, na Mungu anakwenda kukuokoa usiku wa leo. Haleluya.
Amen.
Sema asante Yesu kwa neno la ajabu na la imani, na kusihi siku ya leo niokoe kama Ayubu, nifute kwenye kitabu chenye dhambi, niandike usiku wa leo kwenye kitabu cha uzima. Nipe uwezo Yesu Kristo wa kushinda dhambi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mpendwa wangu, hapo ulipo umekwisha kufunguliwa na kuwa kiumbe kipya. Sasa wewe ni mwana wa Mungu, na kwa sababu hiyo usiku wa leo nachukua nafasi muda mfupi, kwa kuwa umetubu na kuokolewa, nataka niombe maalum kwa ajili yako. Neno hili litaleta mabadiliko makubwa usiku wa leo katika maisha yako. Haleluya. Na pale umezulumiwa, umenyang'anywa kitu mbalimbali, vitu vimeharibiwa, nataka ukwambia vinarudishwa mara saba. Wamekudhulumu pesa, itarudishwa. Wamekutesa, wamekunyang'anya haki zako zote, leo zinarudishwa. Yesu Kristo Mnazareti anasimama usiku wa leo kukutetea. Haleluya.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ngoja sasa nisimame nimshughulikie shetani ambaye anataka kukuharibu. Sikiliza hapo ulipo. Ni wakati mzuri uliokolewa usiku wa leo na unanifuatilia katika vipindi hivi. Kuamini maneno ya mtumishi wa Mungu siku ya leo. Naleta neno hili la Kristo Yesu ambaye ni mtetezi wako usiku wa leo. Anakutetea hapo uliko, na baada ya sala, kama umelala kitandani hospitalini, inuka uanze kutembea.
Kama ni kipofu, anza kuona. Kiziwi, anza kusikia. Bubu, anza kuongea. Uliye tasa, anza kuanza kupata mtoto. Sema amen.
Amen.
Nimejaa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu ili
Amen.
upate kutoka ukimtukuza Mungu, ili Jumapili ijayo uje kushuhudia ni nini Mungu amekutendea. Sema amen.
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 Sasa shika unakoumwa hapo ulipo, shika kwamba ni mwili mzima, shika kwenye moyo, popote kwenye mgongo, sehemu yote ile shika. Leo ni siku ya ajabu kwako. Yesu amenituma kama mtetezi wako. Kwa neno hili la Kristo kupitia kwangu linasimama usiku wa leo ukutetea na ukuweka huru. Haleluya!
Amen.
Shika unakoumwa, shika unakoumwa. Naomba Yesu Kristo mtetezi, ulimtetea Ayubu, ni saa ya mtu huyu ambaye amekuwa akifuatilia muda mrefu katika vipindi hivi. Ana magonjwa, wengine ni vipofu, ni vichaa, wana mateso mbalimbali. Kila magonjwa, kila mateso, kila udhaifu, tangu kwenye kichwa ambao umepigwa na Ibilisi, ninaamuru magonjwa yote yahamishwe kwako, yawe mbali nawe kwa jina la Yesu Kristo namtumikia. Hapo ulipo nguvu inapenya, moto unashuka, uwezo wa Mungu umekujiria hapo kama radi ghafla, kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu ya uzima inapenya ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mateso, kipofu, kipofu, nataka uone, kiziwi, nataka usikie, bubu, nataka uongee, kilema, nataka uinuke, kiwete, ruka ruka, mateso yote, kansa, sukari, ukimwi, typhoid, kila mateso Yesu Kristo. Usiku wa leo Yesu Kristo amesimama kama advocate, amesimama kama mtetezi wako, anakutoa katika mauti, anakutoa katika msiba, anakutoa kitandani kulala, anakuweka huru. Na kwa jina la Yesu aliye hai, nataka uwe mzima, inuka uanze kumtukuza Mungu. Haleluya!
Amen.
Pokea mara saba katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen.
Kwa sala fupi, hakuna majini, hakuna mateso, hakuna ugonjwa. Anza kufanya zoezi, anza kufanya zoezi. Mungu amefanya mambo ya ajabu ya kutisha. Nimeona nguvu imetoka ndani mwangu kwa ajili yako usiku wa leo. Nasema pokea na kuzidi, ni katika jina la Yesu. Sema amen.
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 Baada ya amen, anza kufanya mazoezi na utanitumia message au utapiga simu nieleze nini Mungu amekitenda usiku wa leo juu yako.
Ndio.
Oh, haleluya.
Amen.
Na nje ya hapo umezulumiwa, umenyanyaswa, unadharauliwa katika mitaa yako. Sasa ninaomba kwa ajili yako Yesu Kristo, kila aliyeteswa, kunyang'anywa na kudhulumiwa na anadharauliwa katika mitaa, amenyang'anywa haki zake, ila kina yai. Yesu Kristo ni advocate wako, ni mtetezi wako usiku wa leo, anayesimama mbele yako, na kwa jina la Yesu Kristo nataka vitu vyako virudishwe, kila mali yako aliyekudhulumu na amuru arudishe mali yako kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Amen.
Na Yesu Kristo anamtumikia leo. Umezuia baraka, umekuwa na mikosi na baraka, umelogwa na waganga na washirikina, na kufungua sasa kwa jina la Yesu aliye, inafungua kilichofungwa kwako sasa, na kufungulia baraka, na kufungulia mafanikio, na kufungulia mambo makubwa Mungu siyajua. Sema amen, maana umepokea katika jina la Yesu.
Amen.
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 Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, wakati nakaribia mkingoni kumaliza, napenda niseme maneno haya ya dhati na dhahiri. Siku ya Jumapili ni siku ya Bwana. Napenda nikualike mahali wewe na familia yako yote katika ibada ya kipekee na ya ajabu, ambayo ibada hiyo itakuwa ina kichwa cha somo ni kushuka kwa uwezo ndani ya nyumba ya Mungu.
Amen.
Usikose uvivio wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Usikose baraka za ajabu siku ya Jumapili, haijapata kutokea. Wingu la Bwana litashuka katika ibada ile, vyema atainuka, wafu mambo ya ajabu ambayo Mungu amesema nami, napenda nikushirikishe. Usikose siku hiyo. Yaani kama una nauli, kopa nauli, toka pale uliko, kimbilia na kuendelea. Njoo uone Mungu anatenda nini. Njoo na shida zako zote. Silo tu, waambie ndugu na jamaa pale ambako wako mbali, leta nguo zao tutaziombea. Siku ya Jumapili haijapata kutokea. Sema wote wasikiza, sema haijapata kutokea.
Haijapata kutokea.
Sema haijapata kutokea.
Haijapata kutokea.
Karibu, karibu na Mungu unayemtumikia atafanya mambo ya ajabu kwako wewe na nyumba yako. Ni siku ya Mungu.
Kutupa furaha, kutufuta machozi yetu. Ni Jumapili kuanzia saa 3 kamili mpaka muda wote saa 7. Nyote mnakaribishwa na Mungu atazidi kuwabariki. Na baada ya hapo kuna mtumishi wa Mungu hapa ataeleza vizuri sana juu ya eneo lile ambalo tunakwenda siku ya Ijumaa, Jumamosi kwa ajili ya kuwasalimia na kufanya maombezi kwa ajili yao. Na zaidi ya yote hayo tutakuwa tunakwenda asubuhi, jioni tunarudi, ili Jumapili tunajiandaa maalum kwa ajili ya ibada takatifu. Kabla ya hapo, watu hasa wa eneo la Seria na wapi na wapi mtanipigia ili niweze kujua mnatupokea kiasi gani. 52 32 79 10. Nitarudia 07 52 32 79 10. Na namba ya Tigo ni 06 55 17 33 73. Kwa hiyo ukipiga au kutuma message kueleza Mungu amekutenda nini baada ya maombezi haya, muda mchache tukishamaliza kipindi nitapokea na nitabarikiwa pamoja nawe. Sasa mtumishi wa Mungu hapa ataeleza vituo hivyo ambavyo tutakwenda. Tega sikio utusikilize, na wiki nyingine tutaeleza kwingine ambako tutakwenda. Mungu ni mwema. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Asante sana mtumishi wa Mungu. Na bila shaka watu wengi wamelipokea, wasikilizaji wa Irangi FM na watazamaji wetu wa Facebook, wote tumebarikiwa na neno lako. Asante sana. Basi kwa jina mimi naitwa Gervas James, nikukaribisha sasa katika matangazo mafupi kwamba siku ya Jumamosi pamoja na watendakazi wataambatana na mtumishi wa Mungu huyu kuelekea maeneo ya kule ya Seria, lakini tutakuwa na vituo viwili vya makusanyiko. Kituo cha kwanza kitakuwa maeneo ya kwa vijana, pale mtumishi wa Mungu atafanya huduma ya neno la Mungu pamoja na maombezi na ushauri wa kila namna kuhusu neno la Mungu. Kwa hivyo watu wote wa Munguri, Kilimahewa, watu wote wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii, tusogee pale maeneo ya kwa vijana. Timu nzima ya mtumishi wa Mungu itaambatana pale na neno litahubiriwa, na bila shaka watu wote wenye shida na mizigo mbalimbali watapata kufunguliwa na wataondoka wakiwa na furaha tele. Baada ya hapo, timu hiyo inayoongozwa na mchungaji Benson Rutta wataondoka kuelekea kule maeneo ya Kanindo, ndipo kusanyiko hilo litafanyika pale Kanindo. Na basi wewe mkazi wa Mongoroma, hebu sogea pale katika eneo lile la Kanindo pale kijiweni, ili neno la Mungu pale, na atafanya maombezi maalum kwa watu ambao mnatoka maeneo ya kule Changanyikeni pamoja na kule Mtiriangwi ya Langasese, maeneo yote ya Swaga Swaga. Hebu karibuni pale Kanindo. Mungu atawabariki na atazidi kuwafungua katika mateso mlionayo. Na tusikose muda ule wa saa 8 mpaka saa 12, hiyo timu itafanya kazi pale. Na mtumishi wa Mungu huyu amekuwa akihubiri neno la Mungu kila maeneo katika vijiji na miji, na Mungu amekuwa akimtumia kwa viwango vikubwa. Njooni nyote watu wa Darimatai pale Kanindo, tukutane pale muda wa saa 8 mpaka saa 12. Utafanyiwa maombi. Watu wote wenye shida na mateso mbalimbali, ni saa ya ukombozi, ni saa ya kufunguliwa kutoka katika shida. Asante sana mtumishi wa Mungu, karibu sasa tumalizie.
Amen. Mungu akubariki. Na kwa kambi ya vijana ndio pale pale, kambi ya vijana ndio eneo hilo hilo.
Hapana, maeneo ya kwa vijana ni huku Seria.
Wote tu kama alivyoelekeza na Ijumaa tutaelekezana. Tukumbuke kwamba ni siku ya Jumamosi kuanzia saa 5 tuko na kuendelea, itakuwa hivyo. Na baada ya hayo kukamilisha hayo, na kuwa sina la ziada, labda mama ataweza kuzidi kutukaribisha kwa ajili ya ibada ya Jumapili na kueleza yote ambayo Mungu anakusudia Jumapili, ili nini Mungu atende. Karibu tuone matendo makuu ya Bwana. Amen.
Asante sana Mungu.
Mimi ninachopenda kuzidi kuwasisitiza ni kuwakaribisha katika ibada ya Jumapili. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu ametoka kutufundisha neno zuri la Mungu, kitu cha msingi tukilijua neno la Mungu, tutajua kuyatenda mapenzi ya Mungu. Na tukishajua kuyatenda mapenzi ya Mungu, tukaitwa watoto wa Mungu. Tukiitwa watoto wa Mungu, Mungu anasema ninapendezwa nanyi. Na Mungu akipendezwa nasi, basi mizigo yetu yote itatwaliwa. Nikutie moyo wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kwenye redio. Kitu cha kwanza Mungu anataka tufanye mapenzi yake. Hatuwezi kuyafanya mapenzi yake pasipo kujifunza neno la Mungu. Njoo ufundishwe kweli yote. Tiwa moyo, tuache kufarijiwa. Mara ngapi tumezidi kufarijiwa lakini tunaangamia. Njoo uponywe roho yako, mwili pia. Kwa maana neno la Mungu linatufundisha kwamba itatufaidia nini tukiupata ulimwengu mzima tukaikosa mbingu. Wapo wengine wanasema mimi siumwi, mimi sina tatizo, sasa naenda Full Gospel kufata nini? Wanaoenda ni wenye mapepo, waliohangaika kwa waganga, wanaorogwa, wanaofanywa nini. Hata wewe vile vile ambaye uumwi, una shida yoyote, roho yako ni gonjwa. Njoo ujifunze mapenzi ya Mungu ili uweze kwenda mbinguni.
Kanisa liko wapi?
Asante.
Kanisa letu liko Kondoa mjini.
Niuliza kanisa.
Ukiwa unatokea stendi, ukifata barabara kuu ya lami, ukipita CCM, hesabu nyumba 4, kata kulia kwako, nyumba ya pili utakuwa umefika kanisa lilipo. Na ukitokea barabara ya Bicha, ukivuka daraja, ukikata kona ya kwanza, kona ya pili, ukiuliza kanisa la Full Gospel, ikiwa ni kanisa la mchungaji Benson Rutta anayehubiri katika redio ya Kondoa Irangi. Karibu, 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 ubarikiwe. Namba yangu mimi ninayeongea ni 0752998340.
Amen.
Nitarudia 0752998340. Piga kwa msaada zaidi na maelekezo zaidi. Karibu.
Naam, asante msikilizaji wetu wa 102.9 Rangi FM. Ulikuwa ukifuatilia mahubiri yako kupitia Facebook ambayo ni Benson Rutta, lakini pia Maranatha Kondoa TV online, lakini pia unaweza kumpata katika kurasa zetu mbalimbali za Rangi FM ambayo ni Rangi FM 102.9 katika upande wa Facebook, lakini kwa upande wa Instagram pia unaweza ukatufollow ukaandika Rangi FM 102.9 umepata matangazo hayo kabisa. Lakini kumbuka tu siku ya Jumamosi tukutane pale maeneo ya Mongoroma, maeneo jirani kabisa. Karibuni sana mahali pale ili uweze kubarikiwa. Lakini kwa watu wakazi wa Seria na maeneo jirani, mfike pale kwa ajili ya kuombewa na mwenye shida mbalimbali uweze kutokea pale ili mambo yako kuwa mazuri sana. Usibaki nyumbani wakati unaona na matatizo. Na mchungaji Benson Rutta pamoja na timu yake nzima watakuwepo hapo, lakini si hapo tu, pamoja na Kanindo, maeneo ya Mongoroma na sehemu zingine kama vile Ngasese. Karibuni sana maeneo yale ili kuweza kupata utukufu kutoka kwa mchungaji Benson Rutta. Mimi niseme tu sina la ziada, lakini Benson Rutta kupitia nambari zake ambazo amestaja hapa, namba ni 0752327910, 0752327910. Mimi niseme sina la ziada hadi siku ya Ijumaa tena tukutane katika kipindi hiki cha Saa ya Uzima moja kwa moja. Mimi naitwa Niza Mafita, hadi siku nyingine, bye bye.
Amen.